Kuna watu leo wana uwezo, wana pesa, wana kila kitu, lakini kwa sababu wana athari za wachawi hawana maendeleo katika maisha yao, na ugomvi wa familia, ugomvi na watu, na kuto kupendeza katika kila jambo. Mchawi atakufanya wewe upendezi kila mahala na utachukiwa na kila mtu, kwa sababu sihiri imeingia katika mwili wako.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe tena na tena katika kipindi chetu cha Ubtilu Sihra, kipindi ambacho tunakuwa tunazungumzia masuala ya tiba sahihi, tiba za kisunna, tiba za kisheria. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali naye Sheikh Salim Mardhia kutoka Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo, Zanzibar, Tanzania. Karibu sana Sheikh.
Asante, jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi jaana bikitabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha faman tamassaka bihima asha fi an-nuri idha jallaha waman a'rada anhima yudhillu fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma ansurna. Faya ummat al-islam wa hurras al-aqida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na leo mtazamaji wetu mpendwa, kumbuka kwamba katika kipindi kilichopita tulizungumzia hasad ambayo kilikuwa ni kipindi namba 3, na leo tunaendelea na kipindi namba 4, na mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na sihri. Nini sihri? Vigao vyake vipi? Hii nisipoteze muda, moja kwa moja nimkaribishe Sheikh aweze kututiririshia mada. Naam Sheikh.
Naam.
Karibu sana, na utuambie kwanza Shekhe, nini sihri, vigao vyake na kwa ujumla inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi as-samil alim minash shaitani rajim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'un alim. Ama ndugu zangu watukufu watazamaji wa KTV, sihr ni kitu kikubwa, ni mada pana, na sihr maana yake uchawi, maana yake kukitoa kitu katika hali nzuri kukipeleka kitu katika hali mbaya na mbovu, ndio maana ya sihr. Yani sihr kumtoa mtu aliyekusudiwa, aliyepigwa sihiri ile katika hali nzuri kumpeleka katika hali mbaya, ikiwemo maisha, ikiwemo maradhi, ikiwemo ubaya, ikiwemo hata watu kuchukuliwa kupelekwa giningi katika nyumba baitu sahir, nyumba ya wachawi ambayo wanatumia kurogea watu. Ama sahir, masahir wako wengi, na uchawi umegawanyika katika njia tofauti kutokana na makabila ya watu. Kama kwetu Afrika kuna makabila mengi sana yanafanya uchawi, na uchawi huu wanakuwa wana makao makuu zao, wanakutana makutano yao mahala maalum katika viwanja vya mpira, katika miti mirefu, katika misitu na mahala popote wanapokusanyika wachawi. Wachawi ni watu wabaya sana, ni watu ambao tayari wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kuipinga Qur'ani na kuipiga vita na kuidhalilisha. Huwezi kuwa mchawi bila ya kufata amri za wachawi. Na katika moja ya amri ya wachawi, wakitaka kukusajili na wewe mchawi, kwanza ni kuukojolea au kuutia najis msahafu Qur'ani, kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanafungua katikati ya msahafu, Pale palipoandikwa wala tushiriku bihi ahadan, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, unaambiwa nenda kojolea mahala hapo, unaweka mkojo wako, kisha unachana kurasa za Qur'ani, unaambiwa uende chooni ukazichambie kinyesi chako, kisha unazitupa katika shimo la choo. Sasa unaambiwa wewe umesajiliwa uchawini, na unaletewa maziwa, kinywaji kitukufu kabisa, unaambiwa ndio unawe kinyesi chako. Hapo tayari unakuwa wewe umeidhalilisha Qur'ani, umedhalilisha kinywaji hichi, kwamba tayari unafaa sasa kuwa mchawi. Baada ya hapo ndio unafundishwa mambo mbalimbali ya kuchukua watu, kupeleka giningi, kunywa damu za watu, kuwala watu nyama zao na vitu vingine. Sasa uchawi ni kitu kibaya. Mchawi sawa na mbwa, mchawi sawa na kalbu, sawa na mnyama ambaye haoni mbele yake wala haoni nyuma yake. Na wachawi, anaweza mchawi akawa khamsa salawatu, akawa anaswali swala tano, unaswali naye mpaka salatul fajri, yani akitoka uchawini alfajiri anaingia msikitini. Na mara nyingi wanapenda kujiweka mbele, utamkuta unakaa naye kabisa msikitini, lakini anafanya amali ya sahir, ya uchawi, kuwatoa watu katika hali hii kuwapeleka katika hali nyingine. Ndio maana ya uchawi. Naam.
Tayib, asante sana. Tumekwisha pata maana ya uchawi, kuwatoa watu katika hali hii, kuwapeleka watu katika hali nyingine. Bila shaka tumekwisha anza kuifahamu maudhui yetu hii ya uchawi. Shekhe, tunaendelea katika mada yetu hii ya uchawi. Huu uchawi unasema umegawika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna uchawi ambao kama ulivyosema Afrika, na kuna uchawi ambao uliokuwa nje ya Afrika.
Nje ya Afrika, naam.
Sasa tunataka utuambie vipi kuhusiana na uchawi wa aina hii, na baadaye vile vile uweze kutuambia katika hii habari ya uchawi, uchawi huu uko vipi?
Ama uchawi ni chama maalum ambacho kiko dunia nzima kinachomwabudu jini mkuu wa wachawi ambaye anaitwa Rubamba.
Naam.
Rubamba ni katika majini wanaoitwa Ummu Subian. Jina lake hasa ni Ummu Subian, lakini Afrika wanamwita Rubamba. Wamempa majina haya sababu wanazijua wao wenye wao. Unifahamu eh? Huyu ni jini maalum ambaye yeye ndiyo anakuwa mkuu wa giningi na mkuu wa kuwasajili watu katika uchawi. Ili uwe mchawi lazima uwe na nguvu ya ziada, nguvu maalum ambayo ya kiza wanaita, ambayo itaweza pawa ile ya nguvu ambayo ulikuwa nayo ya kichawi kuwatoa watu katika hali nzuri kuwapeleka katika hali mbaya. Unafahamu eh? Athari nyingi zinazotokea duniani katika familia na katika sehemu mbalimbali na katika nchi pia zinasababishwa na wachawi, na wana siri kubwa sana wanga na wachawi. Mnifahamu eh? Na nakama nyingi zinazotokezea kwa sababu Mwenyezi Mungu katika kitu anachokichukia ni ashirku billahi. Na ukitaka kuwajua wakuu wa ushirikina ni wanga. Hawa ndio wanaosimamia ile shirki yenyewe. Unafahamu eh? Na kuwatoa watu kuwapeleka katika shirki. Hawa wote ni wachawi ambao wanawatoa watu kuwapeleka katika shirki. Wamegawanyika sehemu nyingi sana. Wako wanaojiita matwabibu kwamba wao watu wa tiba, lakini za kichawi, ni wachawi. Wako wanaokwanga kuruka, umenifahamu eh? Wanatumia usinga ule kama mkia wa mbuzi au mkia wa ng'ombe, umenifahamu eh? Wanatumia kuruka. Wengine wanatumia mafagio maalum yenye bakora ya miti maalum ambayo ina nguvu ya pawa ya majini. Maana yake wachawi, uchawi hauwezi kwenda mpaka wasaidiwe na majini waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna majini wanne wanaosimamia uchawi. Kuna Maimun Ghul, huyu kazi yake anaambiwa tu bwana muue sasa huyu mtu. Yeye kazi yake akija akituma Maimun Ghul kwa mgonjwa anayeumwa ambaye anataka kuchukuliwa uchawini, yeye anakwenda kukata roho papo. Unafahamu? Ingawa mtoa roho ni malakul mauti, yeye hawezi kuitoa roho kwa sababu ni sifa ya malaika na Mungu kamweka malaika maalum, lakini ana sifa ya kumzimisha kichawi, muone kama kafa lakini hajafa, anachukuliwa kupelekwa sehemu anayotaka wachawi kumpeleka. Unafahamu eh? Sasa Maimun Ghul kazi yake kuua. Kuna Maimun Tayara, yeye kazi yake kubeba na kurusha. Huyu jini ndege ambaye yeye kazi yake kubeba na kurusha. Kuna Maimun Siabi, yeye kazi yake kuanza dalili za mwanzo za mtu ambaye anataka kuchukuliwa uchawini. Wako watu wanapotea katika mazingira ya ajabu, anakuwa anaonekana mtaani kisha haonekani tena, kisha watu mtaani wanaanza kusema tumemwona hapa kapita, halafu katokombea, hatukumuona, katukomekea katika mahala gani?
Unafahamu eh? Wanachukuliwa katika mazingira ya kichawi, na saa nyingine mtu mnakusanyika kumzika kabisa, mnamzika na mnaona kabisa yule anakwenda kuzikwa, kumbe kachukuliwa kichawi. Mnalizika gogo, yeye anabebwa anapelekwa uchawini kutumikia sasa uchawini na kuwatumikia hawa mabwana wakubwa wanaojiita kule uchawini, kina Maimun Ghul, Maimun Tayara, Maimun Siyabi, na kumtumikia huyu jini mkuu anayeitwa Rubamba, ambaye anampachika cheo mkuu wa uchawi. Pengine ni mtu unayemfahamu, pengine ni mtu ambaye anasomesha madrasa, pengine ni mtu ambaye munaye katika skuli yenu, pengine ni mtu ambaye mtaani mnamwita mzee wa busara, kwamba mnahitaji busara zake katika mambo yenu, lakini akawa mkuu wa uchawi, lakini anajificha katika kivuli cha dini au vitu vingine. Naam,
Tayib, asante. Na umetutajia hapa aina za majini ambao wanashirikiana katika swala hili la uchawi. Sasa tunarudi tena bado katika kipengele hichi kuwa wakati mwingine shekhe, utaona mtu yuko kasafiri hapa kenda kufanya kazi labda nje ya nchi, lakini kule kule alikokwenda anakuwa amesibiwa na huu uchawi. Ina maana katika hawa majini ushirikiano huu unakuwepo katika kumsibu mtu aliokuwa yuko nje.
uchawi ni nguvu ya mshirikiano wa wale waliomuasi Mwenyezi Mungu, wakiwemo majini na binadamu.
Naam.
Ile nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa kama mtihani, anawatizama, ushanifahamu eh? Kwa sababu uchawi ulifundishwa na ukumbuke Mwenyezi Mungu kauzungumza ndani ya Qur'ani, wama anzala ala almalakaini bibabila haruta wa maruta yuallimuna an-nasa sihra, walikuwa wakifundisha uchawi, na uchawi wa mwanzo uliofundishwa farraquna minhum baina almar'i wa zawji, kufarakanisha ndoa na baadhi ya vitu, ushanifahamu vilivyokuwa vimefundishwa pale. Sasa uchawi umegawanyika katika sehemu nyingi, na wachawi wana alama na dalili zao. Ukiwa umepewa kipaji na karama, ukimwona tu unajua huyu ni mwanga, huyu ni mchawi. Na ukimwona mtu aliyopigwa uchawini tayari anataka kuchukuliwa uchawini, ukimwangalia tu sura yake unajua huyu tayari anataka kuchukuliwa. Sasa ziko kinga, maanake hakuna maradhi isipokuwa na kinga. Na nikwambie ndugu yangu wa tamaman, Qur'ani inashinda kila kitu. Qur'ani inashinda wachawi, Qur'ani inawapiga. Wewe ukisoma ile aya wa auhaina ila Musa an alqi aswaq fa idha hiya talqaf ma yafikun fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalik wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Halafu ukarejea wa ulqiya as-saharatu sajidin, yani hapa unawaambia wachawi wasujudu, wamsujudie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unavunja nguvu ya uchawi. Ukiingia katika aya nyingine, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an aqula awwala man alqa. Tazama, uchawi ulikuweko wakati wa Nabii Musa, kulikuwa na uchawi mkubwa, unifahamu eh? Alipotangaza utume Nabii Musa, alipotangaza, Firauni akakasirika, akawaleta wachawi wa mji. Katika kila mji kuna wachawi wake, wakaletwa wachawi wakubwa kabisa washindane nguvu na Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa na yeye ni Kalimu Rahman, anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Nabii Musa alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawawezi kushinda wachawi, hawawezi. La yuflihu sahirun haithu ata, hawezi kufanikiwa mbele ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiiweka mchawi hana uwezo wa kufanikiwa, lakini Mungu anawapa. Unajua Mungu ametuleta duniani kutujaribu, umenifahamu eh? Wala nabluwannakum minal khawf. Tizama jaribu la kwanza la Mungu, nitakupimeni kwa hofu. Na nani wanaotia hofu? Hawa wachawi, umenifahamu? Wanatia ruba fi suduri lmuminin, katika nyoyo za waumini wanatia hofu. Unaweza ukamkuta mtu ana maradhi ya wasiwasi kila wakati, anahisi kama kuna kifo kitanitokezea, kumbe ana athar tayari, uchawi unazunguka katika mwili wake. Mwingine anahisi vitu vinatembea mwilini, kama kitu fundo linatoka huku linaenda huku, tena linauma, na nakwambia hili linatembea, wewe ukimgusa huoni kinachotembea. Ndo uchawi huo, kitu kilichofichika anahisi yule aliyekusudiwa. Mwingine akilala usiku anaota yuko katika mahala kwenye sherehe kubwa, wanakula makaramu, wanalishwa manyama, wanakula pilau, wanafanya, kumbe analishwa nyama za wachawi na damu ya uchawini anapelekwa. Na wengine wanaota ndoto za kuruka, wanabebwa na majini ya kichawi. Wengine wanaota ndoto mbaya kabisa, wako wanalala na watu kama sura za wazazi wao katika tendo la jimai, kumbe si jini mahaba, isipokuwa ni majini ya kichawi yanafanya shughuli ya kumshughulisha mtu na kumtia maradhi. Naam.
Taban, asante sana kuweza kumshughulisha na kumtia maradhi. Umeanza vizuri kuweza kuzigusia vile vile miongoni mwa athari. Sasa shekhe, katika hili swala la uchawi, hawa wachawi wanaathiri vipi sasa katika sekta au katika kipengele cha uchumi, katika kipengele cha ndoa na mambo mbalimbali ya kijamii hawa wachawi?
Kwanza tukumbuke kwamba wachawi Ni kumtoa mtu katika mahala pazuri kumpeleka katika mahala pabaya. Kwa hiyo watapigana mpaka wahakikishe wewe kwamba umekwenda katika mahala pabaya. Kitakachokusaidia ni adhkar, umenifahamu eh? Kwa utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saa nyingine unaweza ukamtaja Mwenyezi Mungu na bado uchawi ukakuingia, kwa sababu uchawi ni mtihani. Mtume alipigwa uchawi ujue na jini wakati anakwenda zake Mi'raj, mpaka zikashuka sura zile qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kuweza kumnusuru Mtume. Jibril akaja akampa dawa Mtume Muhammad sallallahu. Ile ni ibra maalum ya kuonyesha kwamba uchawi unaweza ukakuingia. Alfa, katika miili ya binadamu kuna tundu tundu hizi, wana science wanajua na watu wote wanajua. Zile tundu zile zina alama maalum. Wachawi wanasoma saatul khabar, wanasoma rakamu ya nyota kwamba huyu mtu nyota yake imesimama hivi, kwa hiyo time hii tukimrejeshea makombora yanamkuta moja kwa moja. Ndio unakuta leo familia zinakuwa zinaumia. Kuna watu leo wana uwezo, wana pesa, wana kila kitu, lakini kwa sababu wana athari za wachawi hawana maendeleo katika maisha yao, na ugomvi wa familia, ugomvi na watu, na kutokupendeza katika kila jambo. Mchawi atakufanya wewe upendezi kila mahala na utachukiwa na kila mtu, kwa sababu sihiri imeingia katika mwili wako. Kwa hiyo uchawi umegawanyika. Freemason mnaowasikia wanaojiita hao Masonic, ambao wapo dunia nzima toka wakati wa Nabii Suleiman, hawa watu wapo, hawa ni wachawi, unafahamu? Na wote wanamwabudu huyu huyu jini ambaye ana jicho moja na wameweka alama yao ya pembe tatu ile, umenifahamu eh? Ile ni alama ya huyo jini ambayo kwa nayo wanaita peramiho na baadhi ya vitu vingine, wanakadha maneno mengi sana, ushafahamu eh? Lakini ni Illuminati, hawa ni Illuminati, ni wachawi. Uchawi wanaofanya na uchawi unaofanywa hapa kwetu Tanzania, Zanzibar ni sawa sawa tu, lakini wana matabaka na wanajuana. Wachawi wana alama, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari keshawatia muhuri, umenifa, katika nyuso zao za ukafiri, wana alama ya kaf. Sasa mchawi akimwona mchawi mwenziwe anajua huyu mwenzangu, na ndio maana wachawi wana connection. Ikiwa mtu kasafiri hapa, labda kaenda London au kaenda Sweden au kaenda Dubai au kaenda kujitafutia maisha dunia nzima, Mtume anasema tuhangaike, Mwenyezi Mungu anasema tokeni, zungukeni, mtafute maisha, safiru tasihun wa'zu tastaghnu. Lakini leo mtu katoka anapigwa uchawi huko, hajielewi huko huko anakofika, hana anachokipata. Matokeo yake anakuwa fukara, anajiuliza mbona wenzangu wanakwenda wananyanyuka, mimi nimekaa. Uchawi huo. Na matokeo yake anasema natamani atarudi huku na hana chochote, hana nyenzo, hana chochote, anabaki hapa na kuwa muuza unga na baadhi ya vitu. Mwenyezi Mungu atulinde na familia zetu na watu wote wanaoangalia KTV. Lakini huu ni uchawi, kumtoa mtu katika mahala pazuri. Kuna watu wamesoma dini sana na ni wacha Mungu sana, lakini kwa sababu ya uchawi na nguvu ya wachawi wanawatoa katika istikama ya dini, wanawapeleka katika maasi. Wangapi tunawakuta walikuwa wamesoma dini, leo wanakutwa wanacheza disco, wametoboa hapa sikio, wanafanya mambo ya laana. Si wao kwamba wametaka kuyafanya yale, lakini nguvu ya wachawi waliofanya kuwaharibia, kuwabadilisha nyoyo zao, imesababisha watu wabadilike nyoyo nzuri kwenda katika nyoyo mbaya. Kwa kuliona hili Mtume wetu Muhammad kwamba wachawi wanaweza wakawa na pawa ya kukuharibia, akasema kila Muislamu, kila mtu akiamka asubuhi baada salatul fajri aseme dua hii, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuibadilisha nyoyo, namkusudia Mwenyezi Mungu, ubadilishe moyo wangu, ujalie moyo wangu udumu katika dini yako, kwa sababu wachawi wako tayari kuweza kukuharibia. Ikiwa ni mtu mwema, unaamka qiyamul lail, unafanya ibada, unasaidia watu, mchawi anaweza kukufanya sasa uweze kusaidia mtu wala huamki qiyamul lail, utalala tu, matokeo yake utakwenda katika mambo ya laana na utatoka katika twaa. Kwanza wachawi wanawatoa watu katika twaa, kwa sababu wanajua wakifanya ibada, wakisoma Qur'ani, wao wanaungua na kuumia. Sasa wafanyeje? Wanamtoa mtu katika istiqama ya dini. Unamkuta mtu mwingine anasema nikianza kusali tu mashaka yanaongezeka, unifahamu eh? Nikinyanyuka tu Allahu akbar, naanza kuona mwili unatetemeka. Wachawi washamtuma jini maalum katika masubiani, nenda kamtie wasiwasi katika swala yake. Unatiwa wasiwasi, hujitambui tena. Baada ya pale, matokeo yake kila ukisali mwili unakusisimka, unakuta kichwa kinacheza, hizi nywele nywele za mwili zinasimama, unafahamu, mwisho unaacha kusali. Kumbe unaacha kwa sababu wachawi wanataka uache ibada ili wapate kukuumiza vizuri mno.
Inshallah, ili wapate kukuumiza vizuri mno. Ni maudhui ambayo inahusiana na swala zima la uchawi. Tunaendelea Sheikh, katika hichi kipengele cha uchawi umesema wenyewe wanajuana kwa herufi za kafu na nyinginezo. Sasa sisi tutatambua vipi, tutaelewa vipi labda kama huyu na mchawi, ili tuweze kujiepusha naye? Na vile vile jengine, Ni kwamba baada ya kwamba kutambua, uje kutupa baadaye vile vile kinga yake ya kujikinga nao hawa watu. Naam.
Kwanza kumtambua mchawi kwa mtu wa kawaida si rahisi. Unifahamu eh? Si rahisi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuchague akupe kitu. Akikupa Mwenyezi Mungu yufadhiluna katika fadhila zake, min fadhilihi, akikupa utajua wazi wazi. Wana alama nyingi. Mnaweza mkakaa katika mkusanyiko wa watu, mimi nitatoa kama tatu hizo zangu. Umenifahamu eh? Na watu wanielewe vizuri, hizo ni zangu. Mungu amenipa toka nina miaka 6. Mwenyezi Mungu kanipa kazi hii. Na mchawi mimi namjua, hanidanganyi. Zamani nilivyokuwa mdogo nilikuwa nawaadhirisha sana. Nilikuwa simwachi mchawi. Na nikimwona tu naanza kumwambia, umenifahamu, wewe ni mwanga, na anadhalilika, na uzuri wao ukiwagundua tu wanakufa. Kwa sababu wanauliwa haraka wasije wakatoa siri za giningi. Unifahamu eh? Sasa siku hizi mimi nampiga tu Qur'ani ili aungue liye mbali. Na ndio maana wewe ni shahidi ndugu yangu, katika kituo chetu cha Shifaa tukifanya dua wanakuja wachawi saa nyingine kutujaribu, na Mungu anajalia wanaanza kupasuka na kuwaka moto na kukimbia. Nilikwenda Mtwara mwaka 198, nilikuwa mdogo mimi. Unifahamu eh? Miaka hiyo 98 na miaka 16 17. Unafahamu, ilitokea mchawi anataka kutuchezea akawaka moto msikitini. Umenifahamu eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdhalilisha na uanga na uchawi wake. Kwa hiyo matukio ni mengi, sina haja ya kuyataja, lakini wewe ukimuuliza mtu Zanzibar najua matukio yaliyotokezea chini yangu. Si mimi sijafanya kitu. Qur'an. Umenifahamu eh? Na nia, innamal a'mal binniya. Nia yangu ni wape watu dawa, nia yangu ni wafahamishe watu haki na batil, nia yangu ni waokoe watu waliopigwa na wachawi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako ni nini. Unafahamu eh? Basi na amekujalia kitu. Haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu awe hajakujalia kitu, na Mungu ingekuwa hajatujalia tushakufa. Maana yake katika watu waliotandikwa mimi nilipigwa sana na wachawi, lakini mpaka leo ni hai, na muomba Mungu anizidishie uhai ili nizidi kuwasaidia watu. Sasa wachawi, kwanza kuna uchawi wa kila namna, ambapo leo tunazungumza in general, lakini kipindi kijacho tutazungumzia uchawi wa tego. Tego maalum, wanamtega na kumkusudia mtu juu ya jambo fulani, njia panda, kwenye makaburi ya zamani, umenifahamu eh? Na katika miti mirefu, mibuyu na baadhi ya vitu wanakuwekea tego. Vipi wanaziweka zile tego na vipi, tutazungumzia katika kipindi, lakini hichi tunazungumzia general ya uchawi. Uchawi upo dunia nzima, wako wazungu wachawi, wako masahiri hapa kwetu Afrika, wako masahiri Oman, wako masahiri wachawi kila mahali wapo, umenifahamu? Dunia nzima wapo. Ingawa kuna baadhi ya watu ukiwatajia nchi zao kuna wachawi wanaumia, lakini ndo wapo. Umenifahamu eh? Wapo. Na hata kama wapo, nyinyi wapigeni vita kwa Qur'ani. Wewe ukianza kuona wachawi wanatajwa katika nchi yako unaumia, na wewe mwanga, kwa sababu kwa nini uumie? Ila we muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru na vitimbi vya wachawi, usiombe likukute. Unifahamu eh? Kuna familia hapa zimegeuzwa chini juu, juu chini na wachawi. Kuna watu leo hawana thamani kwa sababu ya wachawi. Kuna watu sasa hivi wamelala kitandani, wamelazwa kitandani, ana stroke ya kichawi. Kuna stroke ya kichawi shekhe, unafahamu eh? Inatibiwa na kila daktari, lakini madaktari wanasema hatuoni ugonjwa. Kila tukimpima huyu tunamuingiza katika CT scan, tunamwangalia full blood picture, damu yake safi, tunamwangalia body check up ya body yake, inaonekana yuko safi. Ushanifahamu eh? Mtu mwingine anapimwa anaonekana na allergy, ana kitu kinachoitwa allergy. Umenifahamu kwamba mwili mara kuvimba, na allergy ni nini? Ushanifahamu eh? Allergy ni kitu maalum ambacho kinaingia katika mwili wako. Ushanifahamu vizuri eh? Ushanifahamu hypersensitivity reaction. Hii ndio wanaita allergy. Yaani kuna baadhi ya vitu vinazidi katika mwili wako kuliko kiwango cha kawaida. Umenifahamu? Vinazidishwa na nani? Wachawi. Hivi vitu vikizidi, hypersensitivity reaction inaitwa hivyo kitaalamu. Ikizidi katika mwili wako inabidi inatengeneza kitu kinaitwa histamine. Hiyo histamine, umenifahamu, inakuwa nyingi katika mwili. Ndio pale ukila kitu fulani unatoka madonda, ukifanya kitu fulani unaumia. Vyakula vizuri vizuri, lakini unakula unaumia. Histamine imezidi ndani ya mwili wako. Histamine ikizidi inabidi upate nini? Madaktari sana sana atakwambia sasa upate antihistamine. Antihistamine ni dawa za kutibu ule ugonjwa wa allergy uliokuwa nayo ambayo inaitwa hypersensitivity reaction. Umenifahamu eh? Ukianza kutibu ule ugonjwa kwa antihistamine mara nyingi lazima upone kama ni allergy ya kawaida. Unafahamu? Kwa sababu allergy hii una histamine katika mwili. Ili itibike utafute antihistamine. Dawa ndio zile tunapewa leo, Piriton, Tunapewa antihistamine ziko nyingi, ushanifahamu eh? Dawa hizi za histamine ambazo zinatoa allergy, wengine wana allergy ya mafua, kumbe ni uchawi shekhe. Uchawi umepigwa wewe ndani ya mwili umezidi. Sasa leo utakula dawa zote hizo, lakini unakuta mafua hayakauki. Utakula dawa zote hizo, utakuta mwasho hauondoki. Utakula dawa zote hizo, utakuta uvimbe bado upo. Wewe umefanyiwa sihri katika mwili wako, inabidi itibiwe kwa nguvu ya Qur'ani. Naam.
Taban inabidi itibiwe kwa nguvu ya Qur'ani, na moja kwa moja kwa sasa ndivyo tunavyoingia katika tiba hiyo, nayo si nyingine isipokuwa ni dua maalum ambayo Sheikh atatusomea hapa. Ni leo umetuandalia nini Sheikh?
Wallahi dua ziko nyingi sana, ushanifahamu eh?
Taban.
Lakini katika dua kubwa kabisa ya kuondosha uchawi ni hii Hizbul Bahari ya kuangamiza wachawi. Hizbul Bahari ukiisoma basi wanga wanakufa, na mimi natamani wanga wafe. Na kama kuna mwanga anatuangalia kwenye kipindi hichi, Mwenyezi Mungu ampofue macho, amuue. Umenifahamu eh? Na nguvu na power aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajalie power hii iwaangamize. Wanga wameharibu familia za watu nyingi sana. Leo watu wanaharibikiwa maisha katika maisha yao kwa sababu ya wachawi tu basi. Unafahamu? Leo watoto wako hawapati kazi kwa sababu ya wanga tu basi. Leo mambo yameharibika kwenye familia, maradhi ya kila namna yanawakumba. Yakija maradhi ya mkumbo, nyinyi ndio wa kwanza kuyapata. Neema hakuna kwa sababu ya wanga tu na wachawi. Unafahamu? Kuna misihiri, masahiri wanaweka tego na vitu vingine. Hawa wote tuwaangamize kwa Hizbul Bahari.
Na japokuwa wengine ukisema hivyo kwamba Mungu wao wanasema Sheikh anasema maneno hayo, lakini ndio hivyo hivyo.
Wanga wafe tu. Kwa sababu washasikia aya kila siku kwamba watu waache husda, waache uchawi, waache mabalaa, waache kwenda kutumia.
Allahu akbar. Naam. Tayyib.
Wanatumia tego shekhe. Tego hizi tutakuja kuzungumza kwenye kipindi kijacho. Umenifahamu? Na vile vile kuna uchawi mwingine wanatumia upepo. Kisha sihiru rih ya upepo ya kutuma. Anafanya mtu uchawi hapa, we uko London, unakupata huko huko. Anafanya mtu uchawi hapa, uko mbali sana, mbali sana, labda Azkistani huko na wapi, mambo yanaharibika huko huko, unaumia. Unafahamu eh? Anakutumia mtu uchawi hapa, kisha anachukua tu unga wa ndere. Unajua unga wa ndere? Unga wa ndere ni unga maalum unaotokana na binadamu. Yaani wanaibiwa watoto mahospitali au wanachukuliwa kwa njia za uchawi. Nyie mnaona mnazika, kumbe mnazika gogo. Watoto wale wanakwenda kutwangwa katika vinu vya kichawi, kisha wanaanikwa. Baada ya kuanikwa, unga unaotoka pale wanakwenda leo wanatengeneza unga wa ndere, alafu akishauweka katika mkono wake mchawi ananuia kwa jina lako Salum Mardhia, ushanifahamu eh? Rasi ainun wakadha wakadha, wanatengeneza, ushanifahamu, kichwa chake kimume, macho yake asione vizuri, nuru ya macho inaanza kukupungua, unaanza kuona kichwa kinauma kila wakati akisikia dawa, miguu yako leo inawaka moto kila wakati hiyo, halafu anapuliza. Hata kama uko Ulaya Sheikh, dakika ile ile unakupata uchawi.
Ama kwa hakika ni mada pana sana Sheikh, unataka kutirika, lakini tunahitaji tupate dua ili tuweze kutamatisha kwa siku ya leo, na vipindi vitakavyoendelea tutakuja kuichambua zaidi hii mada ya uchawi. Hizbul Bahari Sheikh.
Hizbul Bahari ni hii. Hii ni kiboko ya wachawi. Yaani Hizbul Bahari ni kiboko ya wachawi, haina maskhara. Na ukisoma kwa nia wachawi wanakufa. Na kuhusia, ukisoma dua hii tia udhu. Ukisha kuchukua udhu wako vizuri, kaa katika msala wako. Ukishakaa kwa msala, basi chukua maji yako, ikiwa ni maji ya Zamzam ni bora zaidi. Kisha anza kusoma dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Allah ya Ali ya Azim ya Halim ya Azim, anta rabbuna wa ilmuka hasbuna, fa ni'ma rabbu rabbuna wa ni'ma alhasbu hasbuna, tansuru man tasha wa anta alazizu rahim. Nas'aluka al-ismata fil harakati was sakanati wal iradati wal hatarati min ash-shukuki wa dhunun wal awhami satirati lil qulubi an mutala'ati al-uyub, faqad butiliya al-mu'minuna وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرور فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن والصبيان وعفريت من الجن والشبحرش المحبة وقل عدو الله باقي لسليمان إنهم من سليمان وإنهم بسم الله الرحمن الرحيم وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كاف أها يا عين صاد سرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبا كما هي في علمك، واجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهت الوجوه كل الشيطان لا يبصرون، كل الصبيان لا يبصرون، كل عفريت من aljinni لا يبصرون، كل الشمحروش المحبة لا يبصرون، كل عبادع القبور لا يبصرون. شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد حاب من حمل ظلما. طاسين حاميم عين سين قاف، مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 حاميم. ثم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كافها يا عين صاد كفايتنا، حاميم عين سين قاف حمايتنا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. Hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah. Unaweka nia yako hapo, hasbi Allah. Unaweka nia kila adui, kila mchawi, kila sahir, akiwemo jini na binadamu. Hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah. Alayhi yatawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. واعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم انصرنا من عذاب الساحر والمساحرين والشياطين والجن والناس أجمعين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه، والحمد لله رب العالمين ظاهرا وباطنا وعلى كل حال يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wasalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbil alamin. Ndiyo dua hii ya Hizbul Bahri, ambapo mtazamaji, kama maelezo ambavyo alivyoyatoa Sheikh, shikamana nayo ili uweze kufanikisha juu ya masala haya katika mambo haya ya wachawi na matatizo mbalimbali ambayo uliokuwa nayo, uweze kupata suluhisho juu ya ufumbuzi wa hayo. Kwa hakika ni kwamba tunahitaji sana kuweza kuendelea na kipindi, lakini muda unakataa. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, pamoja na kumshukuru Sheikh wetu Sheikh Salim Mardhia, amejitolea muhanga katika mambo kama haya, kupambana na wachawi ni kazi kubwa sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu kama anavyoomba mwenye dua atamlinda kutokana na harakati hizi. Tunakushukuru na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni kwa kuungana nasi. Endelea basi kuwa pamoja nasi, lakini usikose kusubscribe, halikadhalika vile vile kubonyeza alama ya kengele, vile vile kucomment, kulike pamoja na kushare. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine isipokuwa ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman.
وتماما.
Tukutane kipindi kinachofuata.
أحسنت.
Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman.
Wa ila liqa. Ya ahlan wa sahlan.
Ya marhaban sayyid wa anta kadhalik.
Asante. Jazakallah khair. Inshallah Mungu atulinde na wachawi.
Amin ya rab, amin ya rab,
Wabaya sana hao. Wanaweka tego na wavimbisha watu matende. Mungu atulinde inshallah.
amin ya amin ya rab.